Neno kushuhudiwa lina maana ya kusemwa, ya kuzungumzwa katika hali halisi, katika hali sahihi. Kwa namna gani? Ya kwamba alikuona, sio aliambiwa. Hello? Ushike jirani yako mwambie sio alisikia bali alikuona. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya nini? Alifanya nini? Maana yake ni kwamba anakufahamu, anakuelewa namna ulivyo. Nani unapaswa ushuhudiwe, sio ujishuhudie. Waache wanadamu, waache watu ndio waseme juu yako, ndio waongee juu yako ya kwamba wewe ni nani, maana wamekuona na walipokuona wakashuhudia habari kadha wa kadha kuhusiana na ulivyo. Siku moja Yesu Kristo mwana wa Mungu akawa na swali ambalo halikuwa la kawaida juu ya wale wanafunzi wake. Kaanza kuwahoji. Yesu sema wa vijana wa leo alikuwa akiwachora. Nimesemaje? Akifanya nini? Akiwachora. Ehe, huko wanasemaje? Wakaanza, wewe ni yule Yohana Mbatizaji, ndivyo anavyokusema, aliyesepa wapi? Tarshishi, badala ya kwenda wapi?
Ninawi.
Kwa hiyo wewe ni mtorokaji wa huduma wa utume uliyefanya nini? Pia kusema wewe ndiye yule Elia. Lakini kwa maana hiyo Yesu alitaka kupata uelewa wao na ya kwamba je, wanachangamanaje na jamii? Ya kwamba wanaishije na ile nini? Kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 kianza na mstari wa 14. Yesu anataka kuelewa maana wako wengi ambao katika maisha yao yaani ametengeneza kisiwa, ni yeye na familia yake tu. Iwe ni kwenye msiba hachangamani, iwe ni kwenye furaha hachangamani. Hachangamani maana yake ni kwamba hashirikiani, ya kwamba haungani, ya kwamba hatendi pamoja, ya kwamba hayuko pamoja vizuri na ile jamii ambayo katika hiyo anaishi nayo. Yesu. Unajua Yesu si ni Mungu? Unaelewa hilo?
Ndio.
Maana anasema ni nani? Ni mwanzo na nini? Maana yake ni Alfa na nini? Ambazo ni herufi za Kiyunani. Tuko pamoja? Mzee Samuel, funga hicho kitabu, biashara baadaye. Hapa biashara kaza hapa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kwa sababu ni mali yako, utasoma na mke wako, utasoma na watoto wako. Amina. Unga mkono Au unapanda kabisa usiku? Haleluya. Sikiliza kwa makini. Sawa. Maalum kwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu huku akielewa wazi, huku akielewa vizuri, huku akielewa bayana juu ya maisha yao jinsi ambavyo yalivyo na nini na jamii. Jamii gani? Ya Wayahudi. Mzee Samueli. Ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya Wayahudi. Baada ya hapo Yesu swali lake linabadilika. Swali la Yesu linabadilika. Ya kwamba wananisemaje? Ya kwamba wananizungumzaje? Ya kwamba wananiongeaje? Imegeuka. Anawauliza, ninyi mnanisemaje? Kama ilivyo kawaida ya mtihani, kwamba maswali yake wakati mwingine yanakuwa sio ya kawaida, wakati mwingine yanakuwa kama maswali ya mtego. Yesu akitaka uelewa, Yesu akitaka ufahamu juu yao ya kwamba huyo Yesu Kristo wanamtambuaje katika maisha yao na familia zao. Yesu Kristo mwana wa Mungu wanamtambuaje katika familia zao? Yesu Kristo mwana wa Mungu wanamsemaje pamoja na wake zao na waume zao na watoto wao? Wanamtetaje? Wanamsemaje? Wanamuongeaje? Wanamzungumzaje? Ya kwamba anajulikana, ya kwamba anafahamika, ya kwamba anashuhudiwa, ya kwamba ananenwa ni nani katika malango yao. Katika masaa ya jioni ya leo, mwanakambi ulioko mahala hapa kushuhudiwa, Yesu anakuuliza, Yesu anakuhoji, Yesu anakuhoji ya kwamba wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na mume wako, wewe na mke wako, wewe na wajukuu wako, wewe na ndugu zako, wewe na waumini wenzako, huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu mnamzungumzaje? Familia ambazo Yesu Kristo wanamtambua ni Bwana, familia ambazo Yesu Kristo wanamtambua ni mkombozi, familia ambazo zinamtambua kwamba Yesu Kristo ni Masihi, wamekuja kwenye makambi, hakuna aliyesalia. Kwa nini? Wanamuelewa. Hata anapoongea nao wanaisikia sauti yake, maana wanaielewa sauti ya Bwana wao. Ya kwamba wanaielewa sauti ya Bwana wao, na kwa sababu wanaielewa hawako tayari kumkosea, hawako tayari kufanya kinyume, hawako tayari kufanya tofauti, maana wanaielewa sauti ya Bwana wao. Katika maisha yako ya kidini, katika maisha yako ya Ukristo, katika maisha yako ya imani, je, ulishawahi sikia sauti ya Yesu? Je, unaielewa? Je, unaitambua? Je, unaifahamu ya kwamba hii ni sauti ya Bwana wangu, au unaielewa ni sauti ya pipi? Unaielewa sauti ya pipi? Hello? Nikwambie, leo mume ana nafasi kubwa kuliko ya Yesu. Leo kikao cha ukoo kina nafasi kubwa Nafasi kubwa, maana ina sauti, maana ina mshiko, maana inalipa kuliko mambo ya kiroho. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo anawauliza wanafunzi wake, pamoja na ya kwamba amekuwa akitembea nao, pamoja na ya kwamba amekuwa pamoja na wao, anataka aelewe. Jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, swali la msingi, swali maalum lako kwangu, Yesu Mzee Samuel, Yesu Mzee Daudi Kaini, Yesu watumishi wenzangu tulioko mahala hapa, tunamsema kuwa nani? Waimbaji. Ndiyo nyimbo tunatunga, ndiyo nyimbo tunaimba, ndiyo. Mmoja akaimba, Mkenya mmoja akaimba, tumehubiri habari za nani? Ila huyu Yesu hatufanyi nini? Wengi wamehubiri, wengi wameimba, wengi wamezungumza, wengi wamesema habari juu ya huyu Yesu, lakini hawajawahi, hawajawahi, hawajawahi hata kidogo. Naam, hata sasa bado. Yesu mnamsemaje na mrembo wako? Yesu mnamsemaje na hende za wako? Halo, mnamsemaje? Yesu ni nani kwenu? Yesu ni nani katika familia yako? Yesu ana nafasi gani katika familia yako, katika maisha yako, katika imani yako, katika dini yako, katika Ukristo wako? Yesu ana nafasi gani? Kushuhudiwa. Ndipo Roho Mungu within, ndipo Roho Mungu aliyekaa ndani ya moyo wa Petro, Petro mwenye kimbelembele, Petro asiyetulia, Petro mwenye maneno mengi, Petro ambaye moyo wake unawaka, moyo wake hautulii, moyo wake haunyamazi, moyo wake maana alijulikana ana PhD ya kihelehele badala ya kihuluhulu. Haleluya! Yaani, hebu angalia jirani yako, mwambie mambo ya nzengo kuna zomba ntale, mambo ya kanisa kuna mzee wa kanisa. Umetumwa na nani? Ushuhudiwe. Naomba sasa kwa muda mfupi, masaa yetu nayo sio rafiki sana, kitabu kile cha Kutoka 32 na ule mstari wa 7 na kushuka. Baada ya hapo tutaruka, tutakwenda mstari ule wa 25 hadi wa 34. Baada ya hapo tutakwenda kitabu kinachoitwa sura ile ya 12 Hesabu na ule mstari wa 3. Baada ya hapo tutafika mwisho. Sikiliza kwa makini. Toka sura ile ya 32. Bwana akamwambia Musa, haya shuka.
Maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyishia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakisema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache, ili hasira yangu iwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa. Musa akamsihi Bwana, akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uwezo mkuu na kwa mkono wako wenye nguvu? Kwa nini wa Misri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu, ili upate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Ukumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote ni uliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watarithi milele. Na Bwana akagairi uovu aliyousema ya kwamba atawatenda watu wake. 25. Basi Musa alipoona ya kuwa watu wameasi, kwa maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa malago akasema, watu, samahani, akasema, mtu yeyote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Amina. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu ajifunge upanga pajani mwake, akapite huko na huko, toka mlango hata mlango, kati ya marago, mukachinje kila mtu ndugu yake, na kila mtu mwenzie, na kila mtu jirani yake. Hao wana wa Lawi wakafanya vile vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Musa akasema, jiwekeni wakifu kwa Bwana leo. Haleluya. Jiwekeni wakifu kwa Bwana leo. Naam, kila mtu juu ya mwanaye na juu ya ndugu yake, ili awape baraka. Hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mumetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zenu. Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa Wametenda dhambi kuu, mmejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa hutawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu ulichokiandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Na tuombe tena. Baba yetu, muumbaji, mfalme wa wafalme, kwa namna ya pekee katika masaa ya jioni hii ya leo tumekuja kwako kama ambavyo tulivyo. Mwito wa pekee uliotolewa na Musa pale chini ya mlima Sinai, wana wa Lawi walikugeukia wewe katika maisha yao. Nami katika masaa ya jioni hii ya leo nikiwaleta kwako wana mkutano hawa, tumekugeukia wewe, tumekuja kwako Baba kama jinsi ambavyo tulivyo. Hata umetangaza ya kwamba katika masaa ya siku hii ya leo ikujiweka wakifu kila mmoja na nyumba yake, kila mmoja na familia yake. Katika masaa ya jioni ya leo Baba, tunajiweka wakifu, tunakusihi ufute dhambi ya kila mmoja wetu, ukatuoshe katika damu ya msalabani, ili mioyo yetu iliyo migumu, ili mioyo yetu iliyoachiwe, ili mioyo yetu ambayo Baba yetu imekuwa haisina usikivu ikaisikie sauti yako. Njoo kwa mama yule, njoo kwa binti yule, njoo kwa kijana yule, njoo kwa mama yule, njoo kwa kutano lote katika masaa ya jioni hii ya leo. Ingia ndani ya mioyo yetu, ili ya kwamba Baba yetu na Muumba wetu, mioyo ambayo imekuwa ni miamba, ninaomba jioni hii ya leo ikapate kuwa ni mioyo ya tifutifu. Baba, ninaomba na kufanya upatanisho maalum kwa ajili ya kundi hili na kwa ajili ya watu wako ambao kwa kweli Baba yetu na Muumba wetu wa milele tumepotoka na kudanganyika na kuasi, maana tumeiacha njia ya kweli, tumeandamia mienendo yetu, tamaa zetu, maisha yetu. Na kwa hivyo Baba, tunaomba utuhurumie. Katika kambi hili ndilo kambi maalum la wokovu wa maisha ya kila mmoja wetu. Ninamkabidhi mikononi mwako mama yule, baba yule, kijana yule na binti yule. Jioni hii ya leo Baba, kwa ajili yake na kwa ajili yangu, ninakusihi Baba yetu na Mungu wetu, kwa rehema na neema zako zilizo nyingi kwa ajili ya wenye dhambi, ninakusihi jioni hii ya leo tukapate kibali machoni pako. Walika uwepo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, amina. Maandiko matakatifu, neno la Mungu yanamleta Musa katika maisha yetu, ambaye alikuwa ni mgaidi, ambaye alikuwa ni mwenye hasira, ambaye alizoea mikono yake na moyo wake kuwatandika mikong'oto. Baada ya kuwa amekutana na Mungu katika ule mlima wa Horebu, mahali ambapo ni mubashara, Mahali ambapo ni uso kwa uso, mahali ambapo ni live, mahali ambapo alikutana na Mungu wake uso kwa uso. Musa linasema aligeuka. Neno lililotumika la kawaida ni tofauti na neno ambalo limetumika kwenye kile kitabu kinachoitwa Isaya sura ya 45 na mstari wa 22. Maana yake kumwelekea, maana yake kubadilisha mtazamo. Musa ambaye alikuwa ni mkaidi, alikuwa ni gaidi, Musa ambaye alikuwa ni katili, Musa ambaye alikuwa mwenye hasira, Musa ambaye alizoea kutenda matendo mabovu, pamoja na kwamba aliwakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Pamoja na ugeuka kwa Musa, Mungu anamwambia bado, bado, bado haujakaa sawa, bado mambo yako hayajanyoka, bado tabia yako haijawa yenyewe, bado, bado, bado. Inahitajika jambo la ziada katika mahala hapa kwa jioni yako, katika maisha yako. Mungu wakati amebadilisha mwelekeo, wakati amebadilisha mtazamo, wakati amebadilisha mtindo, wakati amebadilisha mwenendo, wakati amebadilisha namna ya maisha yake ambayo alizoea, bado Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako, vua, vua, vua. Musa anapekewa, anaambiwa mahala hapa sio kwenye nyumba ya mkwe wako, sio hapa, sio mahala pa kawaida ambapo umepazoea, katika mahali ambapo wewe umezoea maisha ya siku zote, umezoea kuimba kwa siku zote, umezoea kuhubiri kwa siku zote, umezoea kuchunga kwa siku zote. Hapa ni mahala pengine, pana mtindo wake mwingine. Kutumia lugha ambayo sio ya kawaida, anasema kuondoa, kuondoa nini? Aondoe kile ambacho alichokuwa nacho ambacho hakihitajiki. Kile ambacho alikuwa nacho ambacho hakifai. Kile ambacho amekuwa nacho ambacho hakikubaliki. Nini? Mungu alikuwa akishughulika na maisha ya Musa. Mungu alikuwa akishughulika na maisha ya Musa. Mungu anashughulika na tabia yake ili ya kwamba aweze kufaa, ili ya kwamba aweze kuwa na sifa, ili ya kwamba aweze kutumika, ili ya kwamba aweze kuwaongoza wenzake kuwatoa katika ile nchi ya Misri. Musa anaambiwa vua viatu vyako, vua viatu vyako, havihitajiki.
Vichafu, vinatema, vinanuka. Ndivyo ambavyo Mungu anashughulika na Musa. Na baada ya Musa kuisikia sauti ya Mungu, neno kusikia wenzetu wanamaanisha kutii kwa lugha za wenzetu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Japokuwa wametumia maneno kama matatu ya lugha ya Kiingereza kwenye hiyo tafasiri ya neno la Kiebrania. Musa alichokifanya baada ya kuwa amesikia, kwanza alielewa, maana mama yake amekuwa akimfundisha ya kwamba yuko Mungu. Sasa siku hiyo amekutana naye mbashara, na sauti ya alizozizoea ikawa ni sauti tofauti. Na Musa akasema, nitageuka nione vizuri maajabu haya, kwamba kijiti, kichaka, kwamba kuna maajabu gani hapa au kuna mazingaombwe. Ndipo napogeuka sauti inasikika ikimuita Musa. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu jioni ya leo, kwamba Mungu anakuita dada, anakuita mama, anakuita binti, anakuita kijana, anamuita kila mmoja kwa jina lake, maana Bwana anakujua jinsi ambavyo ulivyo. Hakuna chochote katika maisha yako ambacho kwa Bwana kimefichika. Wafanyie udanganyifu wa wanadamu, wafanyie unafiki wanadamu, ila mbele za Mungu mambo yako yanaeleweka, mambo yako yanajulikana, mambo yako yanafahamika, dhambi yako inajulikana. Mwambie jirani yako, dhambi ya Makambi inajulikana. Nimemwambia mwambie, hamna masikio nyinyi. Dhambi yako mama inajulikana. Ulevi wako unajulikana. Kila kitu. Na ndio maana Mungu akaamua kushughulika na Musa, anamuita Musa kwa jina lake. Mungu akiwa na mpango maalum, Mungu akiwa na kusudi maalum ya kwamba Musa ambaye maisha yake, tabia yake, mwenendo wake, Mungu anaamua kushughulika na yeye binafsi. Na ndio maana katika kambi hili Mungu anakuita kwa jina lako, anashughulika na wewe binafsi, maana dhambi yako Mungu anaielewa. Jambo la pili, namna tatu. Sasa Musa anakubali dhambi yake imetajwa, dhambi yake imezungumzwa, dhambi yake imeshuhudiwa, dhambi yake imenenwa, ya kwamba haiko sirini, ya kwamba sio kwamba imejificha, dhambi yake inajulikana. Hata wewe katika masaa haya, kwenye makambi haya, Mungu anaijua dhambi yako, na kwa sababu anaijua dhambi yako, ndiyo maana amekuleta chini ya mlima Horebu, ili ya kwamba hiyo dhambi yako ambayo umekuwa nayo muda mrefu, Ambayo umekuwa nayo katika maisha yako, ambayo ndiyo imekuwa tabia yako, ambayo ndiyo imekuwa sehemu yako, ambayo imekuwa mtindo wa maisha yako, mfumo, kanuni wa maisha yako. Mungu katika kambi hili anahitaji sasa hiyo dhambi afanye nini? Sawa. Baada ya hapo ndipo sasa Musa, Biblia inamshuhudia kwenye kile kitabu tulichosoma cha Hesabu 12 mstari wa 3. Musa anasengenywa na Haruni na Miriam kwa sababu ameoa mwanamke mweusi. Weusi tuna kazi, ila mimi weusi wangu unalipa, maana mimi ni super. Haleluya. Wewe ni watu mimi, unadhani mimi ni wa kawaida? Yaani mimi, halo, nimeumbwa nikaumbika, niko sawa, hakuna kilichopelea, ila shida iko juu ya mtazamo wako. Halo? Halo? Unaniona? Mimi ni super. Mimi ni handsome. Haleluya. Halo? Ndio wengi hamuelewi. Mna macho yasiyoona vizuri. Ni kwa sababu mmegubikwa na dhambi. Ndio maana mnaishangaa hii sura ni ya ajabu. Napenda nikuambie mimi nimeumbwa kwa ajabu. Miriam na Haruni wanamsengenya mdogo wao kwa sababu ameoa mwanamke ambaye ni mweusi pia kama chungu cha kupikia mboga ya lunani. Sasa sikiliza, Musa hakuchukua reaction yoyote. Amina. Wacha Mungu huwa hawachukui reaction yoyote wanapotendwa vibaya nyakati zote, kipindi chote. Maana habari njema ni hii, majaribu hayana formula, litakuja la namna yake kwa vyovyote, na ni lazima ujaribiwe. Ila jaribu halina nini? Halina nini? Halina nini? Kama mtu haongei, tandika kofi, mwambie umetandikwa na Yesu. Si Yesu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo 3:19, wala ni wapendao na wakemea kwa nini? Wanawarudi kwa namna gani? Si kwa fimbo. Sasa mnarudiwa na Yesu hapa. Haleluya. Tuendelee. Ndipo sasa Biblia inasema Musa alikuwa namna gani? Hiyo ndio lugha yenyewe ya Kiingereza na ile lugha ya Kiebrania. Japokuwa hapa wametumia mpole. Musa akashuhudiwa. Haleluya. Musa akashuhudiwa ya kwamba ni mnyenyekevu. Musa akashuhudiwa ya kwamba ni mcha Mungu.
Amina.
Nani?
Cha Mungu.
Nani?
Musa.
Nani?
Musa.
Nani?
Musa.
Musa akashuhudiwa baada ya kuonekana ya kwamba amevua ile tabia ya dhambi, ile tabia ya harara, ile tabia ya ukira ambayo alikuwa nayo. Baada ya kuwa ameivua, ndipo akavaa tabia ya Yesu Kristo.
Amen.
Na ndio maana hawa ndugu zake walipotenda dhambi, alimsihi Mungu sana. Mungu alimwambia afanye nini?
Awakomeshe, awafutulie mbali. Mungu alimwambia ya kwamba awaue. Ungelikuwa leo wewe, Mungu anakupa habari ya kwamba ninataka niwaangamize wote, ila wewe ndiye nikufanya taifa namna gani kubwa. Si unarukaruka, unaanza kusema Mungu wa Beraka. Hello. Wetagine. Wetagine.
Wapelaga umechelewa.
Wetagine. Bakome. Bali bihamba hamba. Babondo lufuneneke. Hello. Nikwambie. Musa akamwambia Bwana, hapana. Bwana akasema wameonekana watu hawa wana shingo ngumu. Yaani ile ni lugha ya picha, anamaanisha wana mioyo namna gani? Migumu, mioyo ambayo wanapinga, mioyo ambayo wanakataa, mioyo ambayo wanazuia neno la Mungu lisifanye sehemu, lisifanye kazi, lisitende jambo katika maisha yao. Sasa nasema uwafute wapi? Yaani Mungu anataka awafute kwenye nini? Kwenye uso wa nini?
Wa dunia.
Musa anasimama kama nani? Mpatanishi. Ukisoma vizuri kile kitabu kinachoitwa sura ya 13 Luka mstari wa 6 hadi wa 9, ndicho kinachowakilishwa hapo, kwamba anasimama kama Yesu Kristo akisema, Baba, ninaomba uache watu hawa wa Mwandoya mwaka huu, pamoja na ya kwamba wameonekana, pamoja na ya kwamba wanafahamika, tabia zao ni mbovu, tabia zao ni za uasi, wana miungu ya Hadoni ya Wamisri, miungu ya ndama walioitengeneza, wakadai wakisema ya kwamba huyo ndiye miungu yako e Israeli, iliyokutoa wapi? Asikilize. Musa anamwambia Bwana, Bwana, nakusihi kumbuka agano la watumishi wako Ibrahimu, ambaye ni baba wa imani, ambaye alikuinua, ambaye alikutukuza, ambaye alikutii ulipomwambia kutoka katika ile Uru ya Ukaldayo, akatoka akafika mpaka Harani baba yake alipokufa. Safari ikaendelea mpaka akafika mahala Kanani, yeye pamoja na nyumba yake, mwenye umri wa miaka 75. Ninamwambia mwangalie mtumishi wako Isaka, kijana mwaminifu aliyekuheshimu. Anamwambia mwangalie kijana wako Israeli ambaye unamwambia umembatiza na jina tofauti, toka Yakobo mlaghai, toka Yakobo tapeli, toka Yakobo mdhulumiaji, ukampatia jina jipya Israeli. Maana yake umepambana nawe umeshinda. Kumbuka,
Amen. Amen.
kumbuka. Ndipo bado anaendelea, anamwambia sasa, nakwambia Bwana, kama hauko tayari kuwaachilia, kuwasamehe, kugairi uovu wao watu hawa, ninakuomba jina langu uliondoe katika nini? Nadhani kitabu gani?
Cha uzima.
Cha ushirika.
Cha uzima.
Halo? Cha nini?
Cha uzima.
Mungu anamwambia sikiliza. Yeye, unajua leo huwa nasikiliza sana. Mtu anaomba hapa, Baba, ninaomba majina yetu uyaandike kwenye kitabu cha nini? Nakwambia mchana wa jioni alasiri ya leo ni kupoteza muda. Hakuna ombi la namna hiyo. Ili jina lako lidumu, ili jina lako liendelee, ili jina lako liwepo, usimutende Mungu dhambi. Musa akashuhudiwa kuwa Ni mnyenyekevu. Musa akashuhudiwa ya kwamba ni mwenye huruma. Musa akashuhudiwa ya kwamba ni mwenye upendo. Musa akashuhudiwa ya kwamba ni mwenye kujali. Ya masaa ya jioni ya leo, wako watu ambao wanasema imeonekana katika maisha yao wamekuwa ni waasi, wamekuwa ni wakaidi, wamekuwa na mioyo ya mawe, na hata familia zao neno la Mungu kwao halijaliwi, halizingatiwi. Na ndiyo maana hata katika makambi haya hajaja na familia yake, hajaja na watoto wake, hajaja na wazazi wake, hajaja na mme wake, hajaja na mke wake, ila jioni ya leo anasema ya kwamba anataka ile rehema, anataka ile neema ambayo Yesu ameitoa, kwamba niache mwaka huu, mwaka huu niache katika kambi hili, nipalilie, nitilie mbolea, nimwagilie maji. Kama sasa tadumu, kama sasa taendelea, kama sasa hataacha, kama hatakoma, ndipo sasa fanya unachotaka. Na jioni ya leo wanatamani katika maisha yao kujitoa, wanatamani katika maisha yao kujisalimisha, wanatamani katika maisha yao kujiweka wakifu. Maana Musa akawaambia, jiwekeni wakifu leo. Nami ninaleta habari njema jioni ya leo, kambi la Mwandoya ni wakati wa kujiweka wakifu, na siku ya kujiweka wakifu na saa ya kujiweka wakifu ni leo, wala siyo kesho, maana kesho siyo ya kwako. Na habari njema ni hii, Mungu haangalii jana, Mungu haangalii kesho, Mungu anaangalia leo. Mustakabali wa maisha yako ya milele ni leo. Unayesema kwa kweli mimi nimeshuhudiwa ovyo, nimeshuhudiwa vibaya, maana tabia yangu sio njema, tabia yangu sio nzuri, na jioni ya leo ninayasalimisha, ninayatoa maisha yangu ili yabadilishwe, ili ya kwamba ile tabia, ile dhambi, maana Mungu jioni ya leo ananiita kwa jina langu. Dhambi yangu anaijua, dhambi yangu anaielewa, dhambi yako anaijua, dhambi yako anaielewa. Asiyeielewa ni mzee wa kanisa, ila Mungu anafanya nini? Na anasema jioni ya leo ninajiweka wakifu katika kambi hili ili ya kwamba niweze kupata kibali machoni pa Mungu, ili dhambi yangu ifutwe, ili dhambi yangu isamehewe. Simama tuombe pamoja. Nilikotoka kabisa. Wewe unayeona ya kwamba iko dhambi ambayo kwa kweli mbele za Mungu inaeleweka, na jioni ya leo unahitaji hiyo dhambi ya kwamba ikome, unahitaji hiyo dhambi isamehewe, unahitaji hiyo dhambi uiache. Tembea tunapoimba huo wimbo. Saa ya kujiweka wakifu leo.
Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Mkristo yoyote ni lazima aweze kuwa na ulimi ulio laini. Mkristo yoyote, mcha Mungu yeyote, Mwadventista yoyote lazima aweze kuwa na kauli yenye neema. Ikiwa iko sehemu au mahala wewe mwenyewe unaelewa ya kwamba haufanya vizuri katika familia yako, katika mwenendo wako, katika tabia yako, na jioni ya leo, maana ndiyo jioni ya kujiweka wakifu, wewe unaelewa sawa, kujiweka wakifu ni leo, ili ya kwamba Mungu mwenyewe ashuhudie juu yako, sio mwanadamu mwingine, wala sio wewe. Wakati mwingine wanadamu wanakushuhudia kuwa ni mwema, lakini Mungu anapokutazama, Mungu anaponitazama, ananiona mimi ni waovyo. Tunahitaji Mungu atushuhudie, Mungu atushuhudie kama alivyosema, tazameni Mwisraeli na kama alivyomshuhudia Ayubu, je, umemuona mtu wangu nani? Umewahi kushuhudiwa? Hata nzengo unapotajwa fulani ni msabato, sio nzengo wa kuma. Piga magoti na mchungaji Mbipi tuombe. Bwana atubariki. Na abariki neno lako Yesu Kristo.
Chukue sekunde chache kuomba kila mmoja, ukimuungamia Mungu, kumwambia kusamehe dhambi makosa yake kwa sekunde 30. Mpendwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu daima milele, na utaendelea kuwa Mungu, maana wakati wa matatizo ni Mungu, wakati wa furaha ni Mungu, katikati ya makambi haya ni Mungu, tunapotembea ni Mungu, tuamkapo ni Mungu, hata tulalapo na tutembeapo ni Mungu. Wakati wa mkutano huu umejidhihirisha ni Mungu. Ndio maana umetuita kupitia kinywa cha mtumwa wako Mchungaji Elias Musa Makambi, uliyemleta hapa kwa makusudi maalum na kusudi kubwa tupate kuokolewa. Baba, kwa kuwa tumenyenyekea kwako, nasi tumekiri, maana tumejiona, tunaomba utuoshe sasa kwa damu yako. Kila mmoja aliyepiga magoti kwako, si kwa mtu, maana mtu hana mahali pa kumpeleka mtu wako. Ni wewe tumepiga magoti mbele zako. Ni wewe uliye Mungu unayesikia maombi ya wacha Mungu wako. Hata kila mmoja amekuomba kwa sekunde kadhaa, unajua maombi yake. Mimi mtumishi wako niliye mdogo sana, ninaunga mkono maombi ya watu wako waliokuomba. Naomba usikie na kutenda kama walivyokuomba. Mwenyezi Mungu, mimi nina imani kwamba umetusamehe. Sasa tuamshe tena, tuamshe tena Bwana, ili tuweze kuwa na sifa ya Ukristo. Watu wanapotutazama wajue huyu ni Mkristo.
Wakituona tunatembea wajue anatembea Mkristo. Ikiwa tunasema nao, hata tukianza kuzungumza kwenye kikao cha watu kadhaa ama kwenye kundi, wajue anaongea Mkristo. Maana leo umetuamsha upya. Siku hii ya tatu ya juma, katika mfululizo wa siku za makambi, kila mmoja tukubali ya kwamba hakika katika mkutano huu umezungumza na mwanamke na mwanaume mmoja. Lengo tuokolewe. Tumeamua kufanya mabadiliko. Na sasa Baba, maamuzi yetu shetani hata yapenda hata kidogo. Tunainua jina lako Baba litufunike we kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Tumekuja kwa midomo, kwa vinywa. Nitakwenda na familia yangu, lakini familia zetu hazipo. Maana yuko baba tu, yuko mama tu, wenda uko watoto, wenda uko wazazi tu, watoto hawapo. Mimi nikusihi kupitia hotuba ya jioni ya leo, Roho ajiwaye kuhubiri kwa namna ya pekee, hata walioko nyumbani uwahubiri waokolewe. Jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni, litakufariji ndugu, enda nalo popote. Jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani tamu. Roho ananigusa kuomba kwa ajili ya wagonjwa katika kambi hili. Ikiwa yuko mwanamke, mwanaume, kijana mmoja anaumwa na amekuja kwako kupitia kambi hili, Baba umponye. Hata kama yuko mgonjwa mahala fulani, lakini kuna mama mmoja amekuja hapa, kuna baba mmoja amekuja hapa, na kwa sababu wewe Mungu uko mahali pote, yule mgonjwa kule nyumbani na apone kwa jina lako. Kiwa kuna mapepo, kama kuna magonjwa ya mapepo, mashetani na mizimu huko waliko, Baba uyaondoe. Hata kama uko nyumbani, mapepo kimbia, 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 kimbia mapepo, kimbia, kimbia, kimbia. Hata wakiwa kule nyumbani, kama wana magonjwa ya namna hiyo ya mapepo na mizimu na mashetani, yaondoke kwa jina lako. Maana wewe Mungu una nguvu mahali pote. Kubali maombi yetu, tenda kama tulivyoomba, hata na kuzidi, na jina lako litukuzwe, kwa jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana na atubariki.